Nilinyoa dredi juu ya kazi fulani nilipata, alafu leo kwenda first day wananiambia ati kuna issue imetokea, watanipigia. DCI Kenya, hadi nyinyi mmeona nimejaribu, msinilaumu.
Alafu umecheki youth man fulani hapo mtaa akisema aliitwa interview, akashow up for interview, alikuwa na dread, kaambia ni aje umepita, report to work on Monday. Aya, sasa si weekend akachangamka dread kunyoa nini.
Alinyoa after interview ama?
Yeah, after interview I think aliambiwa kama na dread job, so ako like
Kuna okay, kuna ule msana connect, right?
yeah.
So huyo msa alimconnect, alimwambia asiende na dread akienda interview, right?
Oh, alimwambia asiende na dread akienda interview.
Yeah, akienda interview. So boys akaenda akanyolewa. So after kunyolewa ame show up for interview, anaambiwa, "Oh, unfortunately tumepata msee mwingine."
Mzee mwingine wa job.
So yeye ako hapo in between anasema nita blame nani? Huyu msee
Oh, ndio maana anauliza nita blame nani? Huyu msemo alikuwa ananiconnect.
mwenye aliniconnect na hii job ama hawa wasee wa job?
Wenyewe wenyewe wenyewe. Na nimenyoa dread zangu.
So wako hapo amenyoa dread. So DCI tukipatana, I tried.
Manzi anadai jo. DCI pia nyinyi mumeona nimeweka evidence. Ndio hii video. I tried. Tukipatana nyi wrong side jo muelewe ni gani.
But wrong side hapana, hakuna cha kuelewa, cause wrong side itamaanisha kudhulumu an innocent citizen, civilian, unaona? So
Kianza kupita vitu za watu hapo tuona kando.
kila mtu amekapitia, sio yeye peke yake. Kuna watu even wacha yeye kunyoa dread, kuna wasee lipa, they pay for jobs and they don't get the jobs, and does that guarantee them kwenda kwa kupinchi ama nini?
By the way. Hapana.
So yeah,
But hapo inakuwa ni hii crime inakuwa ni ngori.
crime doesn't pay, because your crime you end up hurting or killing someone, innocent people, because most of them ukiresist kisu iko hapa ama
Kama ni Manze, if you kill by the gun
akona jembe, alafu inakuwaga ya kutishia, but unajua inafika mahali una release, una open fire, una leave someone innocent dead.
to some extent ata nini, ata open up. Shit.
So
Manze, hiyo ni kitu nakusumbua mbaya.
yeah.
Juu hata nilikuwa cheki
Tulie, nywele itamea tena.
ama nikumea tu kidogo alafu zirudishwe. Na ingerudi tu vitu ulikuwa anafanya.
Zirudishwe.
Hata kuna mabida nilicheki msi fulani anapanda kwa balcony. Anapanda anapanda. So sijui ni aje, ni kama iko na ile nini ya stima juu. Anafika hapo anaiguza, unaona tu msee ameshuka tu hapo.
Oh, ule alikuwa electrocuted. Yeah, alienda kusanya.
Alafu manzi unachikia hadi ni kama mguu imevunjika. Unashindwa, "Ah, what the fuck, uko peke yako, ukapata watu watatu huko. Una gani, una shit. Umeingia sasa kwa kuingia kuja kuja. He, tuambie sasa. Unadu nini?"
Natakaje?
Manze hizi sometimes unashanganga sana.
Yeah, it doesn't pay na.
Juu hata niko nafikiria nilicheki vida mob fulani wakipigwa mob. Walikuwa wamesnatch simu. Na nikashangaa, okay, nimesota saa hizi ni snatch simu. Nitaiuza after how long? Lazima nitakaa nao for some time. Kitu ya kwanza nitafute market, ni delete vitu na hapo in between nisikuwe nimeshikwa. So that means hainisolve shida yangu ya saa hizi. You know what the fuck, manze.
But do people still buy hizo phones kwa streets? Kitambo zilikuwa so rampant. Like nakumbuka my college time, tao ukitembea msee tu ndo huyu.
Yeah.
Kwanza hii area ya Muthurwa, na ni kitambo nipite hiyo area.
Msee Muthurwa by the way, kulikuwa na hiyo nini?
I think hiyo ndo time hiyo market ilikuwa imeopen, so unaenda hapo kutafuta hizo majinare nini. So hapo namba simu ndio hii.
Msee anakamna
Anakuonyesha tu hivi. Na hiyo simu let's say ina cost 10 Gs, unauzwa dhao 2 ama dhao 3.
Uniambie. Simu umeiba 10 Gs unauza mbili.
So unaona, so anyway, I never bought, but I think over the years kuna so many stories may happen na zimekuwa zingine told kwa YouTube sana about don't buy stolen phone.
Yeah, by the way.
Unauziwa hiyo simu, kumbe mwenyewe in the process of kuichukua alienda up ameumizwa. So robbery with violence, na wewe ndo unakuja kupatikana nayo, and unless you provide mwenye alikuuzia,
Niambia robbery with violence. Shit.
Wewe ndio unaenda na hiyo kesi.
Inakuanga tu wewe ya Simple, tuletee mwenye alikuzia. So with all that and wasee wamechanuka, I don't think people will feel bad.
Saizi hawezi buy.
Mi siwezi nunua.
Juu nilikuwa nacheki TikTok fulani, Baba Tanasha, Baba Tanasha alikuwa na truck yake ati iliibiwa along Kiambu Road, anaiona UG iPhone. Asema iliibiwa Kiambu, saizi iko UG.
Hata Abeli nilisikia akisema yake imeonekana, but UG pia.
So that means iko UG pia. Ah, it seems zote zinatumwa country ingine.
And nilisanyiwa Samsung, sijui kama nilikwambia hiyo story. Samsung Note 4 ilikuwa mambo bad. Then actually makosa ni yangu.
Vile tu zimetokea Note 4.
Makosa ni yangu, nimekesha usiku nikichana nikikata, cause I was like one week before nikuje Qatar, so ile tu weekend ya mwisho na maboi. So niko hapo, hata nilikuwa na kazini yangu na best yangu moja, si tumeshikisha usiku mzima, mchana imeingia, so mi kuingia kwa mat nilizima, so msee akanitoa simu.
Shit.
So afterwards, but ni block, nothing iwezi benefit like itoe.
Oh, kuna vile uliblock settings haiwezi funguka na anything.
Yeah.
Labda sasa utumie na
Yeah, ukinunua simu usiwahi tupa hizo mabox nini nini.
usaidia.
Ah, zo husaidia, si ndo iko na all the serial numbers, IMEI number, hiyo kila kitu.
Oh, shit.
So hizo ndo itaita. Yeah, so unapata there is no way mwenye alisanya ama aliuziwa anaweza unblock ama kufanya kitu.
Ah, so labda spare parts peke yake.
Yeah.
Ah, na za siku hizi pia hata spare parts haziingiani.
So eventually I think nilikuwa tu hizo area za Kajiado, cause nilikuwa natoka Nairobi naingia Kitengela, so nikalala kwa mat. I think hiyo mat ilinipigisha lap mbili kabla niamke.
Unaonyesha ilitoka Tao hadi Kite, ikatoka Kite hadi Tao, tena ikarudi Kite. Hey.
I think ikirudi sasa ndo niliamkia kwa barabara, na makosa nilifanya kuamka, nikasema nishukishwe.
Ah, shit. Ah, before hata uangalie.
So after kushukishwa ndo napiga mfuko, mfuko, nothing, sina pesa. And I think ni kama nilikuwa nimepredict, cause nilikuwa nimetoa sim card at some point, or kama mwenye ashaitumia Samsung anajua ina drain charge haraka. So si unachana uko active nini kwa mtandao, una bet magame, so of course ina drain charging haraka.
Yeah, unachikicheki nini nini.
So cause I had some money
Ukatoa sim card.
kwa M-Pesa, so nikatoa sim card, I think nikaweka kwa msee mwingine no tuendelee kulipa bill. So after some time I think nikaichukua na nikaiweka kwa mfuko bila ile sim card, bila kurudisha sim card.
Oh, so
So wakati niliamka, the only thing I had ilikuwa sim card na ilikuwa na some amount of money. Yeah, so
So hiyo at least ungeenda hata place ya M-Pesa umwambie ni aje niweka hii sim card tutoe do.
yeah, I think I did that. Niende ndo nikapata fare ya kurudi mtaa.
Oh, shit.
Nikaingia, I think nilienda nikalala, then asubuhi, cause sikuwa na imagine, so nikaanza kucall wasee tulikuwa nao. Simu ilikuwa charging ulichukua. Na nikatoka nayo.
Ay, ay.
Mbona mlikubali niende?
But then mbona mlikubali niende? But then inakuwa ni tricky sana.
Yeah, so ukiangalia pesa ya tuseme umepoteza simu ya 100K na ulikuwa
Tenda kuuza thao 5 ama thao 2.
na pombe ulikuwa unakunywa, nasema we
Hii ni hesabu gani? Nakunywa hapa.
besha yangu haikunywa tu mahali hapo tao, akona simu ya let's say 70K, klabu anakunywa iko na matope chini na anakunywa keg, na anakunywa keg, anasema uongo.
Na ako ndani ya klabu. Shit. Aha.
Ni ile tu msana nakwambianga kuja nikuonyeshe loko yangu. So unaenda unaingia hiyo loko unasema hapana, simu ni ya 50K
Kama nikushow. Ni vile usha na aha. Unachungulia kuna kaa.
hapa chini, yani ni matope tunakanyaga, alafu tunakunywa keg. Ah, msee wache ikae.
Na hapa na hii sitemka hii. Ni vile sasa ukastaga uanguke ni hivyo umekuwa mchafu.
Bana, ni hivyo, ama hiyo simu ipotee. So unaweza imagine, unajua hata mnaweza kata keg ya dhao mlewe sana.
Ama si shit.
Ama jug sasa imefika 300 na right?
Think so tatu.
So okay, jug kubwa so tatu, so tatu, tuseme dhao mbili mmelewa na mtu wako mmelewa kabisa sana, alafu upoteza simu ya 100 Gs msee.
Umekatambaa. Mzee, hebu niambie sasa, hiyo inaweza kuuma mbaya.
Mbaya sana.
Sema pombe ya thao 2 na simu ya 100K. But hata keg kuna siku tumeenda hapo Thika na beshte yangu.
Ukaitisha keg. Mi sikuwa ikata keg. Na nilikuwa jaba mbaya. Hey, kuitest.
By the
Ai, nikasikia
talking of Thika, nilikuwa nasomea college hiyo area Thika.
Haya.
So that's where now nilianza my drinking career.
Huko Thika. Haya, shie.
Nilianza kukata maji Thika, nilikuwa nasomea huko college.
Kumbe. So mi hata nilicheki huu msee ati ndio zishike vizuri, wanaweka KC ndani. Nikamwambia kitu na test hivi, mimi siwezi nini.
Hey, KC itakuua msee.
Siwezi kunywa ikiwa mixed. Nikamwambia nipe fax, nyinyi kunyweni hivi venye mnataka. Chiki hapo umetoka KC. Unajua ukibuy nje ya club ni cheap. So hapa tumekaa tunabuy keg, alafu kuna KC. Kiona waiter amenini, nafungua na set.
Hiyo nayo.
Na mimi nikamwambia zi.
I think kumix hizo pombe, okay, people do that, but it's yes,
Ni tricky. Hata kama si kuna msee walikuwa drinking competition mtaa. Sijui walikuwa nini, wakatoa do. Wakasema msee ukishindwa ulipe bill.
Unalipa bill.
I think ukikunywa ukunywa yote utapewa mwenye unataka. So msee akakunywa hadi akadedi. Nasikia yeye aliona wana mix na maji, akasema hata mix.
Yeah, nilicheki.
Akasema mama yangu zi. Hiyo pombe nini hapana.
Hey, vitu zingine sio za kucompete. You can't compete na kunywa.
Kwa hiyo kukunywa kimagine kama hata ni mzinga mnakunywa, unasikia vile inakuchoma ule kunywa mop zi. Ninga hapa watu wanafaa kuchunga.
Na hizo okay, even let's say imeenda. Unajua kukunywa inafaa kuwa for fun, unaona? And that's the difference unapatanga sisi wa Kenya na tofauti yetu na wazungu. Utaona tu mzungu amepiga, akona glasi yake amepiga tu katot kidogo, anaweka pale pole pole tu.
Pole pole tu eh.
Wewe na mamorio wako glass umejaza mse, hata huna place ya kuweka chaser.
Sisi ni hiyo mzinga hata kiona.
So unashindwa, tamaa ni ya nini?
Lazima sema, ah, mimi sikunywi chaser, mimi si usiweke chaser yangu. Tintata. Pale tunakata sana.
So ukienda na maboika watu usiwaulize, no, just wachana na hao. Hiyo glass ya kwanza na ya pili, hiyo ndo itakuwa tu end game yake.
Yeah, by the way, hiyo kujaza hiyo kupiga hivyo.
Unajua na let's say ajui kama mse atabuy ingine ama tu ni hii peke yake, so yeye ile tu anakunywa haraka, anakunywa mingi.
By the way, mimi nataka kulewa, so na sijui kama utabuy ingine. So acha nipige. Unapata umekunywa mbaya sana hapo.
So analewa even before DJ ingie kwa deck.
Ako maji already.
Hatujamaliza kuwatch Lulu na Hassan na Rashid.
Already ushaanza kuzima hapo.
Ushaanza kuzima na si tuko hapa mpaka sijui kesho asubuhi, so
Shit. Unajua unapata mwenyewe kunywa ni responsibly. Hapo nakunywa tu kiasi kiasi.
nafaa kuwa tu for fun, ifai kuwa, yeah, nilichekiwa story na ni sad.
Yeah.
How do you compete kukunywa?
Manze jo ilikuwa mbaya sana.
No. Heri tu mniache hizo bills nilipe.
Yeah, hata mimi nitalipa.
Nyi you guys won. Yeah, but
Hiyo kitu inakuondoa mbaya sana. Na unajua saa zingine wanasemanga zetu haziko hivi legit sana. Cheki ni kazi natengeneza tengeneza huku mtaa. So I think unafaa kunywa, unasikia imefika place fulani, unajitoa tu unasema ai, ikipita hapa ni kusonga sasa.
Yeah.
Unajua?
Najua one thing, ukikunywa pombe ina make roho ianze kupiga haraka because of the circulation. So the more una like, yeah, unasikianga mse anakunywa ama ana smoke wako na high chances ya kupata cardiac arrest.
Unakata. Pata hapo umesonga jo.
Juu yeah, kuna hizo system ya body vile ina function, una overwork your kidneys, your liver, then heart ndio hiyo ina pump blood, so hiyo tu force mingi sana ina
Constantly kuna kitu zinapigana na either kusmoke, either kukunywa ama nini. So, oh, okay. Yeah, ni ngori, yeah, ni ngori.
Yeah.
By the way, talking of smoke, umechekizo fegi za 200 million.
Fegi.
Yeah, za 200 million.
Oh, zimekuwa nabbed na ni KRA.
Nini? KRA, yeah.
Yeah.
Imagine, kumbe ngoja hiyo ship ingie.
Manze.
Container yako safi hapo.
But hii fegi waga na do sana.
Iko na do.
Sana, sana, sana. Now that explains every time fegi zinakuanga escorted na makarao. Shai notice?
Ndio zinakuanga escorted.
Fegi lazima zikuwe na escort. Na inakuanga na pesa.
Juu by the way, hiyo mkikachukua hiyo container mmepona.
Mmekafunga umepona.
Shit, na unajua hakuna ati bob cheapest ni I think ni 10 safari. So that means ni 10. So imagine container mzima. Imanze huyo jamaa ametolewa mafutani mbaya.
Sikia hapo wamepanga sanitary pads hapo mbele kidogo. Hiyo ingine yote ni mafegi.
Bana.
Wakisema ilikuwa inatoka UG.
So estimated value ni 200 million.
200 million. So that means ina do.
Sana sana sana.
Ah, unapata ma sportman zimejaa. So mtu wanaenda kuziweka wapi?
200 million.
Imagine.
Msee ndo inani hit. Si 20 million.
200.
That's a lot of money.
Hebu niambie upigiwe ati boss, kuna makosa imefanyika.
Manze.
Ah, nikamwambia mimi hatuwezi ongea na nyinyi.
Nini?
Sasa unajaribu, unajua kama hiyo.
Waliitisha pesa. Hamkuwapatia.
Ni nini?
But I think zinakwanga tu hizi deals zimeenda tu vibaya. 'Cause, yeah, kama ilikuwa kitu, kuna mse maybe alirushwa na akaamua set up.
Juu siwezi amka ni amue kusmuggle fake hizo zote za 200 million the first attempt.
Kuna mse alirukwa pale kwa chain akasema na nyinyi Mtanijua.
Nyinyi mtajua nyinyi. Sasa hiyo ndio unasema pigia na nini kuongea. Karibu pigie president. Mwambie nitakupea 10%. Nitakutenga kiasi. But hiyo jo. Yo guys, keep subscribing, like, share and comment. Yeah, na tunaendelea hivyo hivyo. See you on the next one. Inside Hapa. Peace out.
The container 9368112, it's a 1 by 40 container. It is said to contain, or it was manifested as containing tampons. Number of cartons were given as 1,100. A consignor was given as Egma Trade Thailand, and consignee was given as Lotek Foundation based in Nairobi, Kenya. The vessel that brought in this consignment was CMA CGM, and upon arrival we did our risk assessment based on the information that we had gotten from U.S. Custom and Border Protection, and we were able to confirm that the container was to us suspicious, or the content was suspicious. After we have done the verification, which has been witnessed by all the agencies concerned, including also Interpol, we have been able to establish that the first three rows were found to contain sanitary towels, that is 146 boxes, each containing 480 pieces. Then the other content, which is a huge, huge consignment, consists of Supermatch cigarettes marked for export and made in Uganda.